Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, vita baina ya naibu rais Rigathi Gachagua na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga vimechukua mkondo mwingine. Hii ni baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kujitokeza na kuweka peupe kwamba kutokana na maandamano ama mikutano ambayo Raila alikuwa anapanga ndio imeweza kufanya aweze kuachishwa kazi na ile ambayo ama na ule Umoja wa Afrika, anazungumzia AU. Kulingana na Rigathi Gachagua anasema kwamba Raila Amolo Odinga kutokana na mikutano yake ambayo alikuwa anafanya na kuweza kupigia ama kuweza kupiga vita serikali ya Kenya Kwanza ndiyo imeweza kufanya yeye kuweza kusimamishwa kazi na Umoja wa Afrika, ukipenda AU. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua anasema kwamba sasa Raila Amolo Odinga atakosa kitu cha kufanya na itakuwa ni vigumu kwake kuweza kutekeleza majukumu yake. Ikumbuke kwamba naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kufunga na kuweka wazi kwamba Raila anatatiza shughuli za serikali kutokana na mambo na mikutano ambayo anapanga, akisema kwamba Raila wakati ambapo anaongea anafanya serikali inakosa kuweza kutekeleza majukumu yake, kwani mikutano ambayo Raila anafanya inatatiza shughuli za serikali na inakuwa vigumu sana kwa serikali kuweza kufanya maendeleo yake ipasavyo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake naibu rais Rigathi Gachagua ambaye anasema kwamba baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kusimamishwa kazi ama mkataba wake kuweza kufika tamati, sasa Raila atakosa kazi ya kufanya. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.